Mimi. Kwa hivyo wewe uko na bwana lakini mimi unanibeba akili yangu ndogo, si ndio?
Unajua nini? Wacha tuachane.
Ah, hapo huwezi ruka, hapo huwezi ruka, hapo huwezi ruka.
I don't care by the way. Wacha tuachane. Ai, wacha tuachane kwani.
Message imeonekana na ni kwa simu yako.
Ah, ah, ni sawa.
Hapo huwezi ruka.
It's okay, ni sawa. Umesikia nikikataa? Ni sawa, tuachane.
Okay.
Eh, tuachane. Roho safi.
That is all you want, si ndio?
Eh, tuachane.
Okay, tuachane bro. Tuachane.
Haya, pia mimi nimewaacha.
Wacha tuachane.
Pia mimi nimewaacha.
Huyu no, usisahau kujia bag zako, kujia bag zako huko.
Usinikaribie mwanaume. Excuse.
Na tule tumanguo twako ulikuwa umewacha huko, enda kwa bwana yako.
Hata hakuna kitu nakujua. Unaweza zichoma, I don't care. Niko na vitu mob, I have a lot.
Sawa.
Unaweza zichoma, I don't care.
Okay, no problem.
I don't care.
Hata kuzichoma mimi si shida, ndazibana.
Eh, ni sawa. Unaongea sana, you talk a lot.
Ndazibana moto. Lakini ujue chenye nimekusaidia yote hadi mama yako nimekusupport hospitali, hadi nimekopa mabeste zangu ndio niende nisaidie madhe yako hospitali.
Shh. Whatever.
God will pay you.
Whatever.
God will pay you.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the Forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on Forex markets.
This is couple hii. Hii ni couple, hebu niwategee. Acha niwategee hapa nione. Excuse?
Yes.
Ni ajeni?
Poa.
Poa sana.
Mko poa?
Yeah.
You look familiar. Unanikalia familiar.
Huyu.
Eh.
Aje.
This is my girlfriend.
Ah.
Yes.
Mi sikujui.
Adho ananikalia familiar sana. Sijui tushai meet naye wapi.
Kuna mahali mshaonana?
Nishai kuona wapi? Ushai kuwa wapi?
Mimi.
Eh.
Ai. Labda ushainipata kwa workplace yangu maybe kitu kaa hiyo.
Unafanya kazi wapi?
Nafanya kwa cosmetics.
Hapana. Kuna mahali nishai kuona. Ushai kuwa online?
Online si labda tu TikTok kawaida.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka kuna mahali nishai kuona though sikumbuki ni wapi. You look familiar. Ni aje bro?
Hapana.
Poa sana bro.
Najua unashtuka sana.
Nashtuka sana hadi nimeshindwa unaitwa nani kwanza my friend?
Eh? Mimi naitwa Thompson.
Thompson.
Eh.
Yeah, I'm James.
Najua umeshtuka sana.
Eh.
Unashindwa kwani what is happening?
Yeah, nimeshangaa sababu this is my girlfriend and umetusimamisha suddenly.
Yeah.
Sasa nashindwa ni kama mnajuana babe, mnajuana?
Unajua ni Nairobi
Hapana, sijai muona.
mimi ni kama nishaimuona mahali though sikumbuki.
Hapana, haizi.
But on top of this, kama amesema unakuanga TikTok.
Yes.
Yeah.
Basi kama ni TikTok nilimuona. Juu nakumbuka tu ni online but sikumbuki ni wapi.
Okay.
Ni sawa sawa?
Babe, si unajua nakuanga TikTok?
Okay. Yeah, TikTok huwa na act TikTok sana.
Okay.
Ndio.
So mimi hata by the way venye mmemuita babe, niko na surprise yenye tunafanyanga na nimefurahia sana.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Na naona kama hii surprise inaweza wa favor kidogo.
Yes.
Yeah. Mimi naitwa Thompson, tunafanyanga kitu inaitwa content creation.
Yes. Yeah.
Couple content creation.
Creation.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunatafutanga couple, tunaongea nao, wenye wako kwa uhusiano, tunaongea nao, then tunawazawadi 30,000.
Yes. Yeah.
Na wenye nimesikia mmeitana babe, no, nika
Okay. Siwezi kataa pesa sababu my friend, mimi ni mtu wa jua kali, mi ni mtu wa hustle outside hapa.
Okay.
Hata saa hivi na nimefanya hivi, nimetoka site, nimeacha koroga wasee wakiendelea, but girlfriend yangu amenitoa kazini, ameniambia mama yake ni mgonjwa. Nimejaribu kuchanga kwa mabeste, marafiki, mandugu zangu, so tumetokea hosi, mama yake amelazwa, so tunajaribu tu kuchangisha changisha pesa ya bill tuone vile itakuwa.
Oh.
Juu sahii tumelipa tu kitanda, amelazwa.
Oh.
Yeah, hajaanza matibabu.
Ebuki.
Yeah.
History yako ni sensitive.
Yeah.
Si tusimame hapa tutoke kwa barabara.
Okay.
Tusimame hapo nieleze. Kuna kitu sijaelewa bado.
Yeah.
Juu suddenly umeniambia ulikuwa umetoka sijui umeacha mafundi.
Yes.
Umeacha koroga tena suddenly OC sielewi.
Ndio.
So nataka unielezee vizuri.
Yes.
At least tuone venye tunaweza saidiana, si ndio?
Ndio.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa James.
James.
Yeah.
So James, acha nikuwekee mic ndio ukiongea tukusikie vizuri, si ndio?
Sawa. No problem.
Yeah. Unajua napendanga wanaume kama nyinyi wenye wanajieleza.
Yes.
Sawa sawa. So simama tu hivi. By the way, we have a camera.
Oh.
Yeah,
Okay. Oh, wow.
Okay.
we have a camera there.
Yeah.
Na actually hata hivi venye tunaongea kuna watu wanatuwatch.
Ndio.
Kuna watu wanatuwatch saa hii.
Oh, okay.
Yeah.
Sawa.
So maybe if you are not comfortable you may tell me.
Sawa, mi ni TikToker, mi sina shida.
No problem.
Uko sawa?
No problem.
Pia uko sawa.
I'm fine.
So ulikuwa unasemaje? Unasema mama msichana ko. By the way unaitwa James.
Mimi naitwa James.
Na wewe?
Naitwa Sky.
Sky.
Yeah.
So mama Sky, mama kwako hosi?
Yeah, ako hosi, alikuwa msick. She was not feeling well, like alilemewa ile mbaya, so you had to rush her.
Ni leo? Imekuwa leo ama?
Yeah, ilikuwa leo actually, hata pia mimi ndo nimetoka job tu.
So ndio mnaenda hospitali ama?
Yeah, alikuwa na my brother, so bro akamkimbiza na venye nilipata simu immediately ikabidi nipigie babe, ndo sasa tumetokea job wote, sasa ndo tunaenda kuona mama.
Okay.
Yeah.
Oh. I'm sorry for that. Anaugua nini?
Alikuwa tu anasema kichwa, kichwa, kichwa. So hiyo kichwa ni kama ikamlemea. Alikuwa hata amecollapse.
Oh.
By the time wanamrush, she was in a really, really critical condition.
Okay.
Yeah.
But I'm not a doctor, but for that I think ni mambo na pressure.
Pressure.
Ukisikia analia kichwa, then suddenly a collapse, maybe pressure imerudi chini.
Yes. Yeah. Okay.
Yeah, but I'm not a doctor. Acha ni my thinking according to knowledge kidogo yenye niko nayo.
Yeah.
But maybe acha madaktari wata, si ndio?
Wataona.
So si basi naweza wapatia hii 30,000 inaweza waokolea.
Inaweza tuokolea sana manzee.
Eh, manze, inaweza tuokolea sana, yeah.
Enyewe tulikuwa chini sana. Hadi mimi manzee nimetoka job, sijalipwa. Juu nimeacha wasee wakiendelea. Unaweza kuwa umetuokolea sana brother.
Okay.
Unaweza kuwa umetusaidia sana.
But mjengo hizi masaa bado inaendelea bro.
Yes.
Okay.
Bado inaendelea. Unajua ina depend na kazi yenye mlikuwa mnafanya.
Oh. Oh.
Na place yenye kama ni kubwa na place yenye muko.
Muko. Okay.
Yeah.
So James, sisi huwa tunakuanga na ndio tukupei pesa, huwa tunakuanga na maswali 1 2 3 first tunaulizanga.
Yes. Yes. Eh.
Kama ni kuuliza swali.
Okay.
Yes.
Hii yenyu ni ndoa ama ni juu sijaielewa ni ndoa ama ni dating?
Okay, ni dating but anajuana na wazazi wangu na mi najua wazazi wake. Like tulifanya kuintroduciana kwa wazazi but we are not yet married. Juu mahali mi nafanyia job inabidi sasa nikuwe hizo sides, na mahali pia yeye anafanyia kazi inabidi akae karibu na site ndo isikuwe issue na fare na nini na vitu kaa hizo. Yeah, but tuko pamoja.
Also unaendanga sometimes kumtembelea.
Yeah.
Yes.
Oh.
Sometimes mimi nakuja kumtembelea. Yeah.
Okay.
Eh.
So you are a thing.
Yeah.
Yeah.
Wow.
It's like that.
Nimi for how long since mkuwe pamoja?
Tumekaa pamoja. I think it's one year now.
One year.
Yes.
Na mbona msiamue tu? One year ni mingi, mbona msiamue tu mukue mu make things?
Yeah. Of course.
Actually, mi naweza sema kwanza,
Of course.
I think kitu yenye iko hapa ni kwanza at least on my side nikuwe niko stable kiasi in a way that hata tukikaa pamoja I can bring something on the table and he can also bring something on the table.
Something. Yeah.
Ndo hata tukiunda familia tusikuwe na issues za finance na vitu kaa hizo.
But as long as you have money, you are working, si hivyo bado unaweza leta something on the table.
Yes.
Hizi kazi nakwambia. You know right now we are just in that condition ya saving up. Sasa ni ile tu kusave up, kusave up so that hata unajua unafaa kukuwa na backup by the way.
Yeah.
Unaweza kuwa mko pamoja and then kazi ishe kwa site ama mimi uko job kitu ifanyike. Then what can you do?
And me on my side, unajua kazi yetu iko na challenge mingi sana.
Kabisa, ni kweli.
Tunaweza enda upate mumeingia one week, the other week mnasimamishwa.
Mnaambiwa mtarudi Monday ama next week.
But Unajua ndoa venye mi, because si bado hata ukidate kuna sometimes kama saa hii venye amekucall, amekwambia mama ni msick, si obvious bado kuna majukumu utafanya.
Kwanza. Obvious.
Si ndio? Lazima you will take a part.
Kuna kitu nita-contribute. Yeah.
You will take a part, si ndio?
Yeah.
And the way marriage inakuanga tu, unajua hata despite site unasimamishwa, despite job, as long as mko pamoja, maybe mnaweza kuwa unaongoja ku be stable na Mungu anangoja tu mkue sasa, mkue one thing, sasa wapatie a big thing.
One thing. Yeah, it is true.
Si ndio?
It is true.
So hey, one year ni mingi. One year dating, one year.
One year full, one year.
Hey, kwani nini hiyo mnataka kujua yenye mjajuana bado? Ama bado unamshukushuku?
Ni preparation tu.
Yeah, bado nasoma.
Unamsoma? Ni nini hiyo? Ni nini hiyo unasoma?
Unajua marriage is not a small thing.
I know.
Marriage is a lot.
But for one year, one year is Mimi nasikianga watu wakidate just for 6 months, ikienda sana then boom.
One year.
Wana date for 3 months, then boom. One year, bro, mna overdo.
But it is depend, unajua sisi kwa trust iko kati yetu tumeaminiana sana.
But I do hear people say that long, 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 long distance relationship huwa haiwork.
Long distance.
Umeniambia uko kwako, yeye ako kwake. Do you think that long distance maybe inaweza kuwa cause sometimes ifanye hii ndoa yenyu, hii relationship ikatike?
Okay, ni ukweli, but unajua time ingine pia ndio huko niko site, huko ni hustle tu, unaona? Na kulingana na life venye natupeleka, lazima pia mimi nijitume kama mwanaume, unaona? Juu siwezi angalia pesa ya girlfriend yangu peke yake.
Bwana niambia usimame hivi. Ni ukweli, ni ukweli.
Unaona? Lazima pia mimi nijitume. So pale tu niko site tu na stay, but huku nje kuna kwangu kwa place nakaa. Nikitoka site, yeye ako home, anakuja, ananitembelea, tunakaa 2 days, 1 days. Wazazi wake wanajua ako kwangu.
Okay, but uogopi, maybe uogopi long distance hiyo mkiwa mbali, maybe time uko huko, wanajua kuna msemo anasema mzee ni wako mkiwa na yeye venye mko pamoja.
Hawezi leta shida.
Akiwa mbali maybe sio wako, juu ako na nani. Do you feel that kamsemo maybe kuna somehow inaweza kuaffect?
Me, I think according to me, mi naonanga nikianza kujipea stress na vitu kaa hizo, honestly speaking.
So nataka kusema hiyo ni stress.
Nikianza kukaa hivi nianze kukua ati oh guy akisai yako huko anaweza kuwa ako na nani, hizo insecurities. Ah, hapana.
So you believe that this thing will work?
Yeah, of course.
Juu hiyo venye mmekaa hivyo naye najua hakuna challenges yenye mmepitia, ama kuna challenge? Is there any challenge juu mko long distance maybe?
No.
Mimi sijaona challenge.
Haifikingi time maybe usiku kwa peke yako unammiss? Okay, we do understand this thing.
Ni kawaida, even me I do.
Wewe una feel sometimes ni usiku umemiss.
Sometimes na feel niko lonely, niko peke yangu. Na imagine
Hauoni hiyo kitu kikulead uanze kunyonga? Uanze kufanya masturbation?
Babe, unanyonga.
Ai,
Wewe acha.
Unajua, acha nikwambie by the way. Unaona mtu mwenye ashazoea kukaa na mwanamke, huo mtu ukimpata peke yake, vitu mingi zinamkujanga. Juu mwili ni, unajua mwili ni nyama.
But babe, lakini hiyo kazi yako si unatokanga job umechoka.
But hapana, mwili ni nyama, but unajua ni venye mtu umejiweka we mwenyewe, standard yako, unaona mindset yako.
Mindset.
Juu mostly hata nikifeel nimemiss, tutaongea like 30 minutes, 40. After there, After there I will ndaweka movie yangu hapo ni watch.
40 minutes mkiongea.
Unaona?
Hiyo time mnaongea, maybe mnaongea sweet words, romantic words.
At least
I feel like I wish angekuwa na mimi. You don't feel like in temptation inakuvuta? Unaona juu ako mbali na already nishaiva. Nitafute mwingine.
Hizo feelings zinakuja sababu even mimi ni mwanadamu wa kawaida, si ndio?
Exactly, na hiyo ndio point yangu.
But lazima nijichukue kimimi mwenyewe, nijikubali juu obvious vitu kama hizo on the same time huwa zinakuharibu. Unaona?
Okay.
Unaweza fika kwa huyu mtu, maybe hiyo time tunapatana nipate Nilijaribu nikijaribu kufanya masturbation sababu ya ile feelings ya huyu. So lazima ni keep trust na niendelee kuamini kesho itafika na tutapatana. Yeah. Na yeye tukipatana na ni spoil. Hajawahi niangusha. Yeah. Si ndio?
Si
Si ndio, babe? Si wewe unani spoil?
If I may ask a simple question and a silly question.
Yes.
Maybe kuna time ashai kuja kakunyima.
Ehe. Sijawahi ona. Hakuna siku ashai ninyima. Kuna siku tu ile mabishano tu kidogo, one two babe.
So Mnakosana aje na myuko pamoja?
Kukosana ni kawaida.
How does that happen? Hamstay pamoja na mnakosana.
Okay, mimi naweza kuambia I'm a woman. Na kuna kwanga na zile times tu nakwanga moody, hizo tu like my mood swings. Na katu vi
Una feel sitaki kikiongelesha.
Yeah, kitu kaa hiyo.
But naonanga sometimes mnaekeleanga moods. Mbona sometimes hiyo mood tukujiangi sisi wanaume?
Because you're men.
No, but moods ni mood tu. Bad mood, mbona sisi hizo mood swings sasa?
Oh my God.
You do take that as an excuse, yeah.
Nikuulize. No.
Yeah.
Wewe unanyesha?
Mimi kunyesha maybe nikojoe.
Si unaona. If you don't get it, forget about it.
Okay, so but hapo unaona sometimes ni kama kusema, unajua nilikuja kugundua watu wengine pia wamechukuanga this as an advantage. Akiwa na mimba unapata ati oh, mimba yangu itaki huu mzee, mimba yangu itaki boyfriend yangu. Hiyo ni uongo.
Yeah,
That is a total lie.
No, hapo kwa mimba kukataa boyfriend.
Inamaanisha huyo mtoto si wake.
Hapo I think si nini. Mimi ni kitu naonanga inakatanga mimba saa zingine ni unapata nilikuwa ninakula omena, ninakataa omena juu nasikia kutapika. Nilikuwa nakula kitu fulani ninakataa kukula. Si unaona?
Kuna wengi tumeona yes, tumeona those scenario, but kuna wengine tunaonanga wanasema hey, mimba inachukia sana, nachukia bwanangu sana.
Like,
Anasema ni mimba. Do you think?
I think mahali penye kuna kujanga kuna kwa na hiyo like unasikia hutaki kuona bwana wako. According to venye nimefanya research with women ni time uko labor. Nasikianga mtu akiwa labor anakuanga kwa uchungu sana to the point that hata akikuja kuongelesha wako, toka hapa, just go, wacha tu nimalizane na hii story. I think yeah.
So inakuanga ni kufeel tu pain ama ni venye mtoto anakuanga amekataa?
Achana hiyo story. Mbona una yeye ume anauliza?
Ah, I ask.
Achana hiyo story juu hiyo ni story utamuuliza mkiwa pamoja.
Okay.
Ama siku utanipea mimba basi.
Unaona bro, unatuangusha. Unaona hadi anasema sikuta. Kwa hivyo ako ready kukushikia mimba ni wewe hujaimpea. Si ni kweli?
Yeah.
That statement inamaanisha
It is true, babe.
Ah, si ndio?
Hiyo statement inamaanisha ako ready ni venye wewe hujawahi.
Yes, kwa
Juu ya nini? Juu unaogopa bro, acha nikwambie. Unaona dem? The moment mnapendana, hii ni advice nakupatia. Sawa?
Yeah.
Na hii hata utapewa na watu wengine huko nje.
Yeah.
The moment mshapendana na mtu, usiwe mweka ati weka huko mimi nikae huko.
Yes. Yes.
Jua hapo, huu ni unajua mwanamke kucontrol feelings zake zinakuanga ngumu.
Yes. Ndio.
Unajua hivyo?
Yes.
Mwanamke anaweza lala na mwingine juu tu kuwa satisfied yeye, lakini si ata nampenda.
Yeah.
Is it true? Tuongee ukweli.
Huh?
You can, for example, you can maybe your boyfriend hayupo karibu, lakini you have feelings na kuna mwanaume mwingine. So you can sleep with that man just because to satisfy you.
You can do that, babe.
Tuongee tu ukweli.
Hapana.
That is ladies by the way. But si ati unampenda. In real life unapenda nani?
Ongea tu kweli, babe. You can do that.
So ni wewe uchukue majukumu, uchukue msichana, muweke kwa nyumba, mukae, muzae, mujaze dunia.
Tujaze dunia.
Si ndio? Sasa ukikufa bro, ukikufa utaambia Mungu nini?
Sasa it is true. Sai.
Ukikufa akuulize wewe nilikupeleka dunia ni nini umefanya? Utajibu nini? Nothing, si ndio?
Nothing, yeah.
So nataka nikupei 30,000.
Yes.
Muende, mujipange, mulipie mama bili yenye mtalipa.
Yeah. Yes.
Mujipange, mukue pamoja kwa ndoa.
Yes. Yeah.
Ni sawa sawa?
Sawa.
Sawa sawa. Utakuwa umetusaidia sana.
But before niwapei pesa, nataka ni confirm kitu.
Yes.
Juu mimi najuanga sana watu wakai pamoja kwa ndoa.
Yeah.
Nataka confirm kama bro una cheat.
Mimi?
Nataka tu confirm kama una cheat.
Okay, ni sawa. You can confirm.
Pia naweza confirm kama una cheat.
Sawa.
Simu nipe simu zenyu.
Because I trust myself.
Tuna confirm na simu. Okay.
You can confirm.
So you trust yourself than you trust your hubby.
Yeah.
Nitolee password. Wewe nitolee yako password. I love this. I really love this.
But mi nakwambianga long distance relationship ishainitenda.
Yes.
Kwani ushaikuwa kwa relationship wewe?
That's why Ay, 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 mingi sana na long distance relationship. I hate that long distance relationship.
Yeah.
So ukiona nakwambia hivyo, nakwambia through experience.
Through experience.
Exactly.
Okay.
Umesave your girlfriend aje kwa hii simu yako?
Let's see. Nimesave Babe Sky.
Mbona umeifikiria? Naona kama umenidanganya.
Hapana. Angalia.
Babe, Babe Sky.
Siwezi nikakudanganya. Babe Sky.
Namba yako ni 07
0704.
0704. Ah, atachi hapo. Ni ukweli nimeona ishaleta Babe Sky na kaeka emoji.
Yeah. Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Red emoji inamaanisha mapenzi.
Mapenzi, yeah.
Ni kweli? Is it true?
Yes, it is true.
Okay, hivyo ndo umeseviwa. Nikuuliza swali.
Yes.
Kuna hapa mtu naona unaongea na yeye anaitwa Njoki.
Yeah.
Ni nani?
That is my partner.
Your partner.
Partner?
Yes. Huwa tunawork na yeye pale kwa site.
Partner. Your workmate ama your partner?
Workmate or your partner? Si mimi ndo partner wako.
My workmate, my workmate.
Oh.
No, I'm sorry, my workmate.
Karibu akupe
I'm very
Hivi
pressure.
sorry.
kidogo.
Okay.
Nilitaka kuona kama atashikwa na pressure sasa.
Ah, hapana.
Hey, shwe.
Lakini naona ananipenda, ananipenda.
Hey, hata mimi nilikuwa nimeshtuka sana.
Ananipenda sana.
But are you sure ni workmate?
Yes, I'm very sure.
Okay.
Yeah.
Na umeniambia unafanya mjengo.
Yes.
Msichana anafanya mjengo?
Yeah. Kwa hii generation ya saa hii lazima kila mtu ajitume bana. Hata hawa ladies wanajituma sana kwa mjengo.
Okay.
Yeah.
Naona giza inaingia. Acha niharakishe.
Yeah, ndo hata pia unajua hiyo time ya kuingia hosi nayo.
Ni late bado, ni rush hour.
Yeah.
Lakini hiyo ni pressure na hata ukiuliza daktari atakuambia ni inakwanga mbaya.
Yes. Okay. Kwa hivyo kuna venye tunaweza saidika. Okay. Atapona tu babe.
Mi hata sijashtuka sana.
Sijali.
Najua tu atakuwa fine.
Ndio najua kuna time akili yako ikianza kupiga huko you will be not concentrating.
Yes.
Wewe unashika hii simu ya your hubby?
Ah, no, I rarely do. Like atu niningi we don't exchange phones.
Okay.
Yeah.
Yeah. Because we trust each other.
Ndio hiyo sasa.
Wow. Nothing founded in this phone. Can you confirm? Usiseme oh, natetea boy child eh.
Yeah, nimeconfirm.
Umeconfirm. Haya, mpe simu yake. Niweke tena password yako. Umesave bwanako aje, your hubby aje kwa hii simu yako?
Si nimemsave tu mi amor.
Mi amor.
Yeah.
Now who is this umesave love?
Ti love.
What? What?
Love si ni huyo ni bro.
Love?
Bro muite love.
Yeah, si tunaitananga hivyo na bro yangu.
Hebu nione bro.
Ndio hii, unajua hata hiyo ni contact. Kuna love. Na nimeona hata ameongea na yeye ndiye ameongea na yeye mtu wa mwisho.
Eh, babe.
So imemaanisha hata mkitembea alikuwa anaongea na yeye.
Kunaendaje hapa? Love ni nani?
Si ni bro yangu.
Ongea ukweli babe.
Guy, kwani hujui yule bro yangu mdogo?
Please. Be serious.
But why are you saving your brother love?
Your brother, you can save your brother love.
Hebu niweke WhatsApp.
WhatsApp yako, niende kwa WhatsApp niache kuandikia wino.
You can save your brother love.
Niache kuandikia mate.
Be serious.
Sikiza, umeniambia ni brother yako?
Mm.
Sikiza. Sikiza message.
Yes.
Huo love anamuuliza.
Yeah.
Babe, uliniambia unarudi kwa nyumba saa ngapi? Huyo akamjibu akamwambia, naona nikirudi late because jam imetushika leo. Akamwambia late ya saa ngapi? Because nimesimama kwa mlango for long. Bibi yako huyu your hubby akajibu, akajibu akamwambia, I'm sorry babe but nikufika nafika.
Yes.
Sawa sawa?
Yeah.
Haya. Sikiza, huyu ndo amemtext.
Yeah.
Hi babe, there is a emergency. Akamuuliza gani?
Yes.
Akamwambia imagine mom amecollapse na amepelekwa OC. Akamuuliza kai, nini imemfanya? Huyu akamwambia hata sijui. Wakasema umempeleka OC gani? Aha, sitataja jina hospitali. Akamwambia okay, make sure wamemshughulikia, usitoke hapo, make sure wamemshughulikia then uniambie venye daktari wamesema. Bibi yako akasema ni sawa. Huo love ndio hata amemtext, hi, mambo imekuwa aje? Alitibika ama bado? Ni ametext. Hii ni message ya saa hii. Na hii ingine ilikuwa ya jana. Unajua sijasoma the whole messages.
Hadi namba. Hadi namba nimeiona very well. So babe, tell me the fact. Who is this person? Huwezi niambia mtu ni brother yako na anakuita love, alafu anakuuliza atalipa bili za OC.
Mbona kuita love?
Eh?
Hapana babe.
Are you married?
I'm not married. We are dating.
But hapa si But hapa naona uko married.
Yeah.
Married?
Si kuna place nimesikia akikuuliza hapo ati unarudi saa ngapi kwa nyumba?
Unakuja saa ngapi kwa nyumba? Amesimama kwa mlango.
Amesimama kwa mlango. Hiyo time ulikuwa unamjibu kwa gari. Akikwambia niko kwa mlango.
Ama nataka sasa nichimbue chimbue kabisa nitoe evidence.
Ah, we,
Kumaanisha umeoleka?
Do you want me nitoe evidence?
Nipe simu yangu bro, tutakosana.
Umeoleka na mimi, so mimi unanichezea, si ndio?
Mimi sikuchezei. Sasa honestly speaking, sasa text pekee baby inaweza fanya tukosane.
Yeah, unaniona fala sababu mimi hizi text ni fact na zimeoneshana vizuri. Hii si brother yako mwenye ulikuwa unajaribu kusema.
Babe. Babe, hapana.
Why? Kwa nini?
Babe ni AI.
Hata nikisacrifice babe, hizi vitu zote na sacrifice.
Ati ni?
Saa hii tumetoka mama yako ako si tumetoka kumwangalia, then saa hii tu after few minutes hata hatujafika kwa nyumba.
Wait a minute, umesema ni
Hii ni vitu gani unanionyesha babe?
Ati babe
Babe, hata mbona tulikuwa tunasimama hapa in the first place? Si tungekuwa tushafika hosi.
Hapana, huyu boy ndiye ametusimamisha. Na angeweza tu help.
Wewe na wewe ni nini kuingilia na mambo za watu?
So, ana maneno.
Sijaingililia. Mimi si
Sasa hizi mambo sipendi.
But we agree.
Nijibu swali zangu. Mimi nakuuliza. Huyu ni nani unaongea naye? Ni bwanako?
Si bwanangu.
Unanicheat?
Babe.
We, usinikaribie, usiniguze. Usiniguze please. Naweza kuchapa kofi saa hii vibaya sana. Eh? Hii ni mambo gani unaniletea hii? Kumbe wewe ni mtu umeoleka na uko na bwana.
Hapana babe.
Alafu mimi unakuja kunifanya kama side chick. Eh, unanikula tu pesa zangu za mjengo. Eh, mimi naenda napiga koroga nikuletee mimi pesa zangu mimi ukule.
Lakini singekuwa nimekuintroduce kwa wazazi.
Eh? Ukule na bwana wako mimi pesa zangu.
Hapana, like Hapana,
Yenye nimefanya mjengo. Like serious bro. Eh? Wewe unaweza kuwa situation kama hii.
Anakufanya side chick Umesema anakufanya side chick.
Ananifanya side chick.
Akukule pesa.
Mimi nifanye koroga nimletee mjengo ya kule na wewe bwana.
Honestly speaking, so sikia nikwambie, listen to me.
Babe, babe, umenikasirisha, eh?
Hapana, nisikize.
Huyu mimi naweza malizana na yeye bro.
Ah, ah. Ona, susikie nikwambie
Hakuna
Hata heri nifungwe bro.
aki. Aki please, susikie babe, lakini singekuwa nimekuintroduce kwa wazazi. Si nimekuintroduce kwa mom na dad serious.
Hapana. Ulini introduce but hiyo ni means moja ya kukula pesa yangu.
Ay, hapana, like hiyo sio fair babe. Like seriously, hapana babe.
Hiyo ni means moja ya kukula pesa yangu bro, usinishike.
Hapana, babe.
Huyu dem ananichezea vibaya sana.
Seriously.
Hii, watu waishi hivyo.
Hatuwezi kosana juu ya kitu kaa hiyo.
Tuseme hizo muda zote nimekuwa nikiwa kwa site huko.
Aki oye babe, hatuwezi
Maybe
Umekuwa mzee wako kwa
kosana juu ya kitu kaa hiyo.
Maybe mechi yako ndio mzuri, ndio maana hataki kukuacha.
nyumba.
Ona.
Hapana bro.
Eh?
Huyu mtu honestly, huyu mtu mimi siwezi kaa naye.
Ah, lakini for real.
Huyu mtu mimi siwezi bro. Ni aende apaki vitu zake Atoke aende bro.
Kwani mnakaa? Si umeniambia tu sasa mkai pamoja.
Hapana, okay.
Tena anapack vitu zake wapi?
Kuna vitu zake ziko kwangu. Aweke kwa bag aende naye kwa ule mzee wake. Kuna nguo zake aliwacha kwangu kwa Aende azichukue bro saa hii saa hii.
Ah, lakini hapana. No, it doesn't work that way. Mbona una judge?
Nisizipate hapo.
Why are you judging na haujajua the real story?
Message imeonyesha kila kitu.
But tumeona message.
Message imeonyesha kila kitu.
Hapana, azi.
Hapo hakuna venye unaweza ruka.
Ai, hapana, mi huwezi niacha hivyo babe.
Hakuna venye unaweza ruka.
Mi huwezi niacha hivyo.
No, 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 no.
Babe, unaona ni kama utaweza pata msichana mwingine mrembo kama mimi?
Huwezi elewana. Fanya hivi. Yeah, there are so many outside there.
Ah, lakini hapana babe.
Fanya hivi simple.
But mbona ukule hadi pesa ya mjengo, jamaa mjengo na kula hadi pesa yake?
Ni kama unanichezea mimi akili yangu. Do zangu bro, nang'ang'ana bro.
Surely. Surely.
Nabeba koroga bro.
But like sie ndo anatoanga, mi sijai mforce. I've never forced you.
Natoanga kwa hiari yangu because I love you.
Bro,
But sasa mapenzi yangu imeisha kwako.
uzuri ushajua ukweli. Si ndio?
Yeah, nishajua ukweli from now.
Babe, ona lakini woye, please.
Mi nimerest my case.
Hapana, don't please me.
Tusikosane juu ya kitu kaa hii.
May I have rest my case.
Sasa message babe.
Go please your mom. Don't please me. Tafadhali usinikaribie.
Babe, oye message.
Usinikaribie. Usinikaribie.
Message.
Hapo tunaweza kosana vibaya sana. Go.
Aki woye lakini yeah.
Kuna nguo yako ulikuwa umeachanga huko kwangu. Unakumbuka?
Hapana, hapana, acha zikae huko.
Enda chukua na bagi yako utoke uende kwa ule mzee wako.
Ai babe, hapana.
Mimi hatuwezi.
Yaani aliacha hadi nguo ya kumark territory.
Aliacha nguo ya kumark territory kunionyesha sasa ati yeye ndio ni muamini. Eh?
Juu unakataa hii huyu si bwanako.
Kumbe mtu ako na bwana yake kwa nyumba.
Una deny.
What is that?
Huyu si bwanangu, si bwanangu aje.
Aya, nitolee password, nitolee tena password.
Ah, wachana na simu yangu.
Nitolee tu password.
Atoe tu, mtolee tu hiyo password tuone.
Ah, wacha.
Nitolee password
Ah, wacha.
Kwa nini unaficha ukweli?
nikuonyeshe kitu.
Hapana, wacha.
Mtolee hiyo password, mtolee.
Sasa unataka tu tukosane hivyo tu.
Kwa nini unaficha ukweli?
Ah, mimi nataka
Ah, like wewe umesema ushaijaribu long term ukashindwa.
Hapana. Lazima prove the fact.
Sasa wewe umeshindwa na za kwako, umekuja kwanza kuingilia maisha ya watu, si ndio?
Hapana.
Mimi hata
Kwani
What is wrong with you by the Ni nini
sijaingililia.
nikuulize, let me ask you.
mbaya na watu in Nairobi? Ni nini nawasumbua?
Message iko kwa simu ya nani?
Ah, hapana babe, twende home.
Message iko kwa simu ya nani? Si ni simu yako. Don't touch me. Don't touch me.
Babe, twende.
Don't touch me, I will slap you. Don't touch me.
Aki oye, baby.
Usiniguze.
Babe.
Usiniguze. I'm very serious.
Aki guy.
Eh? I'm very serious.
Aki oye.
Naweza nikakuslap sasa hivi vibaya sana. Eh?
Sasa umefurahi?
Bro, huyu mtu hawezi akanicheat hiyo design mimi.
Ah ah, so umefurahi?
Eh?
Umefurahi sasa? Umefurahi tumekosana, tumeachana.
Eh? Huwezi ukanicheat mimi.
Mimi unajua hata
Wow, umefurahi, si ndio?
Huwezi ukanicheat.
mimi unajua
Umefurahi?
Go take
Ah.
mimi unajua kitu inanifurahisha ni nini?
your bag outside.
Ni ahurumia hadi mtu wa mjengo.
Enda kwa ule bwana wako mwenye mnaishi na yeye. Eh?
Uhuru
Nimeona hapo hadi anakuambia uko wapi, ako kwa mlango.
Ah, like si mimi nimekwambia babe, mimi nishai kuforce unitolee do.
Huyo ni husband yako.
Ah ah, nishai kuforce unitolee do babe.
Eh?
Have I ever forced you? Si unatoanga wewe mwenyewe. Mimi nishai kuforce.
But ulinidanganya aje?
Ah ah, hapana.
Ulinidanganya hauna husband. Si ulinidanganya hivyo? Uliniambia the first time tukimeet, mimi sina husband.
Lakini babe, si hadi unakujanga kwa nyumba. Ah ah, babe, si unakujanga hadi kwa nyumba.
Labda anakuanga ameenda kazi.
Ushaipata
ndio nakuambia kama unakataa,
Labda anakuanga ameenda kazi.
Ai.
Eh?
unajua kenye unasema ni ukweli, nitolee password nikuprovie this is your husband. According to the message then nimesoma tu.
Wewe acha.
Hebu mpe approve your message. Eh?
Ah.
Mpe approve your message.
Hakuna kitu ana prove.
Bure, I will slap you right now.
Nitolee tu, nitolee tu nikuprovie.
Mpe approve your message.
Ati hata unataka kunislap?
And be serious. Yeah, I can slap you.
Ai.
You are my girlfriend. Yes.
Unaweka mtu wa mjengo kama side chick.
Nataka proof ya kutosha.
Haya. Moja mimi napendanga hizi vitu ukipinga
Nisitake action bro. Nisitake action. Baadaye nikuje ni regret.
wamechat chat.
Hizi message zote.
Haya. Napendanga mali kama hapa, angalia.
Yes.
Ni hata ni huo mwenye amemsave love anamuuliza, babe, unajua Valentine imekaribia. Ni on 14th of February. Tumebakisha how many days?
Yeah.
Bibi yako akajibu, angalia, your hubby akajibu akamwambia, na ni ukweli nilikuwa na ngoja tu, nilikuwa na ngoja hiyo siku ifike nione kenye utaniletea.
Yeah.
Akamwambia, mimi niko na surprise nitakuletea, but I have a question, huwa unavaa suruali namba ngapi? Huyo akamwambia, babe, for sure hujui namba yangu ya kiuno, au hujui namba ya kiuno yangu. Are you sure for those days tumekaa na wewe? Be serious sometimes. Akamwambia, si kwa ubaya, nilikuwa nauliza tu ni 28 ama 38.
Yeah.
Akamwambia ni 38. Akamwambia ni sawa. Aha. Akamtumia picha, babe, between these two unapenda gani?
You.
Akamwambia red one. I really love red one. Hiyo ya pink hainifurahishi. Bado unapinga huyu si mtu mnakaa naye pamoja.
Yeah. We mwanamke, we ni mwanamke shetani.
Unataka kuniharibia maisha yangu mimi, si ndio?
But
Si ndio? Unataka kuniharibia maisha yangu mimi? Kwa hivyo wewe uko na bwana lakini mimi unanibeba akili yangu ndogo, si ndio?
Unajua nini? Wacha tuachane. I don't care by the way. Wacha tuachane.
Hapo huwezi ruka.
Wacha tuachane. Kwani
message imeonekana na ni kwa simu yako.
Ni sawa. It's okay. Ni sawa. Umesikia nikikataa? Ni sawa, tuachane.
Okay.
Tuachane.
That is all you want, si ndio?
Tuachane.
Okay, tuachane bro. Tuachane.
Haya, pia mimi nimewaacha. Pia mimi nimewaacha.
Usinikaribie mwanaume.
Excuse. Zako huko.
Hata kuna kitu nakujua. Unaweza zichoma, I don't care. Niko na vitu mob, I have a lot. Unaweza zichoma, I don't care.
Okay, no problem. Hata kuzichoma mimi si shida, ndazibana.
Ni sawa, unaongea sana, you talk a lot.
Ujue chenye nimekusaidia yote hadi mama yako nimekusupport hospitali, hadi nimekopa mabeste zangu ndio niende nisaidie madhe yako hospitali. God will pay you.
Whatever.
God will pay you.
Blah blah blah.
So bro, huyu demu acha aende. Arudi kwa bwana yake. Hizo vitu zake ziko huko, hata naweza choma. Si lazima arudi huko. Naweza enda kuziweka moto.
Ni sawa, ni sawa. Si nimekuambia ni sawa.
Okay.
No ni sawa.
No problem.
Ni sawa.
Bro.
Ni sawa. Kila mtu Usimgonge, mwache tu.
Usinikaribie.
Wewe.
Nani amekushika? Nani anaweza kushika hadi? Peleka huko. Peleka mdomo huko. Achana na mimi we.
Bro, unaweza mslap vibaya sana.
Usinikaribie wewe.
Enda tu home. Si usha
Enda tafuta type yako, achana na mimi wewe.
Sasa wewe unasema wewe si type yake na uko unaitana babe.
Sitaki stories zako, unasikia?
Wakati ukweli imejulikana Ndio mimi si babe wako.
Kwenda. Kwenda huko.
Enda. Enda hata nisiwahi kuona tena.
Kwenda kabisa.
Achana Achana yeye, achana yeye.
Enda kwa ule bwana wako.
Wewe tuende. Unajua wanawake wanakuanga hivyo. Sasa anakuambia ni utafute type yako.
Ati niende nitafute type yangu bro. Na venye tumetoana mbali.
Yaani anakuweka side chick.
Ananiweka side chick. Hiyo ni mzuri kweli bro. Hakuendangi hivyo.
I'm sorry. Mademu naweka hadi wazee wa mjengo kama side chick. Hebu kati hiyo kitu.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.